Wa Kiharu Ndindi Nyoro anasisitiza kuimarishwa kwa uwajibikaji wa kifedha huku akizidi kutia doa mpango wa serikali wa kubinafsisha kampuni ya Kenya Pipeline na kuuza asilimia 15 ya hisa zake za kampuni ya Safaricom. Kwenye kongamano la 34 la kiuchumi lililofanyika katika kaunti ya Nairobi, Nyoro ameitaka serikali kueleza ukweli kuhusu uuzaji wa kampuni za umma na kuhakikisha kuwa pesa zinazopatikana zinatumiwa kwa manufaa ya wananchi.
Government has to revisit this transaction. And Vodacom, which is the parent of the buyers buying Safaricom, if there is any deal you have done with any government official which is making Kenya lose over 100 billion, you are going to take the burden. The directors of Vodacom, I said, I'm waiting to see their response. Because I'll give Kenyans their phone numbers. If government cannot speak for us in the sale of Safaricom, Kenyans will directly speak to the directors of Vodacom, including the chairman and the CEO. Because there is no way I'll be here as an MP and as a leader. I have experience in the stock market. I know people are taking advantage of Kenya, and people tell me, oh, for political decency, you can't do that. Political decency when Kenya is losing 100 billion. Wacha ikae.